Kwema ndugu yangu Ngwale kama Ngwale, mtu hatari, niambie.
Uko vizuri kaka?
Uko vizuri my brother.
Bwana, umeshuhudia CAF Champions League, Young Africans anaondoka na ushindi wa goli 3 ugenini.
Bila shaka yote. Young Africans amestahili 100% kwanza kuondoka na ushindi wa magoli matatu kwa aina ya football aliocheza kiukweli. Performance bora sana. Bora bora sana. Wamewazidi kila kitu wale Wiliete de Benguela. Yeah, of course kwangu mimi sikutegemea kama inaweza ikawa mechi easy kiasi hicho.
Okay, ulijua itakuwa tight.
Kwa mpira wa Angola, namna ambavyo ulivyo, namna ambavyo wamekuwa bora kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza timu zao zimekuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini Wiliete de Benguela ilimaliza jila bora nafasi ya pili.
Yeah.
Sio vizuri.
Yeah.
Nyuma yake kulikuwa kuna Bravo de Maquis, nyuma yake kulikuwa kuna Sagrada Esperanca, nyuma yake kulikuwa kuna Primeiro de Agosto. Hizo timu zote ninazokuambia ni timu nzuri, yani kiuchezaji ni timu ambazo zina uwezo mkubwa sana. Sio vizuri.
Yeah.
Sasa nilitegemea yani huo ushindani, yani ushindani wa kweli, lakini imekuwa ni tofauti kabisa, imekuwa ni tofauti sana. Performance ilikuwa ni ya kawaida sana. In African setup ya mwalimu Romain Folz ilikuwa ni ya kipekee mno. Sio vizuri eh? Kwanza mimi kan surprise, unajua kwenda ugenini, na hii ndio inakuonyesha upekee sasa na experience ya Young Africans kwenye mashindano makubwa na namna gani ambavyo wamekuwa na uchu wa kutaka mafanikio. Sijui umeelewa vizuri eh? Kitendo cha kutengeneza setup na kuweka wachezaji ambao ni attacking minded kwangu mimi ilikuwa ni surprise. Doumbia ndani, Clement Mzize ndani, Prince Dube ndani, Pacome Zouzoua ndani. Alafu kwa jeuri ya Romain Folz, I say Young Africans pale wamepata kocha. Kanianzishia Max Nzengeli benchi. Sio vizuri?
Sawa sawa.
Namna ambavyo walivyokuwa wanawafanyia pressing wale Wiliete Benguela wakawa wanakosa majibu sahihi ya kuweza kuishinda ile pressing ya Africans, kutengeneza nafasi kwenye eneo la progression, namna ya kutoka kwenda kuwashambulia Young Africans, walikuwa na wakati mgumu sana. First half mpaka inaisha, sikumbuki Djigui Diarra alidaka mpira mara ngapi. Yaani amna, inawezekana daka mara moja tu basi. Kiukweli ilikuwa ni superb sana, performance ya hali ya juu. Na kiuhalisia Wiliete de Benguela wameonyesha udhaifu.
Dhaifu.
Yeah, of course wameonyesha udhaifu na imeonekana kabisa ilikuwa ni timu dhaifu mbele ya Young Africans. Na kirahisi kabisa Young Africans alikuwa na uwezo hata kushinda magoli matano. Light kama leo Prince Dube angekuwa katika ubora wake. Ila nikisema angekuwa katika ubora wake, sio katika ubora wake. Prince Dube sijui ana shida gani. Na hii imekuwa ni mara kwa mara amekuwa akikosa nafasi nyingi sana. Kama unakumbuka kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita dhidi ya CBE kwenye mechi ya kwanza alikosa nafasi nyingi sana, baadaye akaja kufunga goli moja. Sio amekuwa na shida gani? Sijui umeelewa vizuri. Lakini ana uwezo mkubwa wa kujiposition, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi kwa wengine, ni msumbufu kwa mabeki, lakini linapokuja swala la kufunga magoli kwa Prince Dube imekuwa ni tofauti sana. Amekuwa na hayo matatizo ambayo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri anapaswa yeye mwenyewe kukaa chini na kuweza kujitathmini ili kuweza kupata hiyo form nzuri na kuwa pocha. Binafsi kwenye kila kitu kwa maana ya talent, uwezo anao Prince Dube. Ni hapo tu kwenye kutumia nafasi. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kwa maana ya performance kwa ujumla, Young Africans walikuwa na performance bora sana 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 sana. Kiukweli mno. Lakini pia wale Wiliete de Benguela kiukweli wametosha performance ya kawaida. Kwangu mimi wamekuwa ni dhaifu mno. Wamekuwa ni dhaifu kiasi ambacho kuruhusu magoli matatu kwenye mpira wa Afrika nyumbani.
Akija hapa tena inakuwaje?
Wamekuwa ni wa ovyo sana. Yaani obvious akija hapa Benjamin Mkapa kwa aina ya magoli aliyoruhusu anaweza kapigwa hata tano zingine na mwisho wa siku matokeo yakatamatika hata goli 7 mpaka 8. Kitu ambacho ni tofauti kabisa kwa timu za kutoka Angola. Timu kutoka msimu uliopita walipeleka timu tatu kwenye hatua ya makundi. Kwenye klabu bingwa barani Afrika waliwapeleka Sagrada Esperanca, kwenye hatua ya makundi Confederation Cup waliwapeleka Bravos de Maquis pamoja na CD Lunda Sul. Lakini msimu huu utakuja kuona kwenye klabu bingwa barani Afrika for the first time Wanakutana na Young Africans, timu ambayo ilishika nafasi ya pili. Yes, of course ni timu ngeni, haina misimu mingi, lakini tulipaswa kuona huo ushindani.
Kwa maana hiyo Kabwe, nataka kusema Young Africans wamepata ushindi mbele ya timu dhaifu.
Leo walikuwa dhaifu sana wale Wiliete Benguela, walikuwa dhaifu mno. Timu haiwezi kufanya build up na ku progress mashambulizi. Leo walikuwa dhaifu sana. Sasa sijui kama Bruno Ferri ataendelea kubaki kwenye kikosi cha Wiliete Benguela kwa performance ya leo tu ilivyokuwa mbovu. Sio vizuri, labda kwa sababu amekaa kwa muda mfupi, inawezekana hivyo. Lakini kwa aina ya usajili waliofanya, wana Brazil karibia wanne, Mreno mmoja, umeona? Lakini kama itoshe wamechukua baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu. Nimeona wamemchukua yule Abdelnego kutoka Bravos de Maquis, Nigo. Umeona msimu uliopita alicheza Bravos de Maquis. Lakini kama haitoshi pia wamekuwa na wazoefu wengi ambao wamekuwa na wachezaji wengi ambao ni wazoefu, ambao kiuhalisia walitegemea kwa kuwachukua wachezaji wazoefu, kumchukua kocha kama Bruno Ferri ambaye ameshafanya kazi barani Afrika, alikuwa Azam, akaenda AS Vita, basi kuna kitu angekionyesha, lakini imekuwa ni disappointment ya hali ya juu sana. Performance mbovu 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 kabisa kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa sawa. Kabwe, kwa ufupi zaidi, umemwona Azizi Andambwile, wengi hawakumtegemea kama atapata nafasi hasa michuano hii mikubwa ya CAF Champions League. Jana ameingia kafunga goli la kwanza kabisa
Kwenye maisha usimdharau mtu, kwa sababu huwezi kujua wapi unaweza kukutana naye au Mwenyezi Mungu kampangia nini. Sio vizuri. Wewe unaweza ukamdharau mtu ukamchukulia poa, ukaona huyu wa nini? Huyu vipi? Alafu kumbe Mwenyezi Mungu huko mbeleni kampangia labda kufanikiwa zaidi, alafu inawezekana kwenye mitikasi na njia za maisha yako wewe ukaja ukakutana naye. Sio vizuri? Ndicho kilichomtokea Azizi Andambwile. Azizi Andambwile wakati msimu unaanza Ngwale, sisi tulifanya story Young Africans walikuwa na mpango wa kuachana naye. Sio vizuri? Alikuwa anahangaika arudi Singida iliyokuwa Singida Big Stars, arudi Singida iliyokuwa Singida Black Stars. Akawa na hengenge hapa katikati, hakuna timu ambayo ilikuwa inasema ni mchezaji wake. Sio vizuri? Mpaka kesi ikawa imeenda TFF. Mtu si mbwa, baadaye sijui nini hicho Young Africans kama Mwenyezi Mungu tu akaja akawabadilisha mawazo, akampa mkataba, wakampa second chance. Na honestly speaking, ile second chance ambayo wamempa na kuja benchi la ufundi jipya chini ya Romain Folz limetengeneza historia nyingine kabisa kwenye maisha ya Andambwile.
kuanzia kwenye dabi
Kama unakumbuka, Andambwile hajaanza kucheza kwenye dabi. Andambwile ameanza kucheza kwenye mechi ya Rayon Sports.
Rwanda. Okay.
Alicheza kama beki. Akajifunga, unakumbuka? Mashabiki wakapiga kelele, Black tu, toka huyo, mchezaji wa kawaida. Kumbe pale Romain Folz kuna kitu alikuwa anakiangalia. Na hapo ndo utakuja kuona tofauti wa makocha. Unaweza ukasema huyu mchezaji hafai, ni mbovu. Kumbe ikawa ni system ya mwalimu ndio inafanya nini? Inamfanya yule mchezaji asiweze kufanya nini? Kushine. Lakini akaja mwalimu mwingine kwenye system yake akafiti na akaperform vizuri. Young Africans walikuwa wanahangaika kwenda kutafuta kiungo mkabaji kwa ajili ya kuja kumreplace Khalid Aucho. Uongo kweli? Wamehangaika sokoni mpaka wakagombania na Simba hapa Musa Balakonte, kelele zikawa nyingi. Lakini Musa Balakonte anaanzia benchi, Azizi Andambwile anaanza ambaye alikuwa anatakiwa afanye nini? Aachwe. Hiyo ndio tafsiri ya mpira wa miguu. Usichokitarajia kinakuwa. Azizi Andambwile amebadilisha mitazamo ya watu wengi sana. Na ndio maana unaona hata Ally Kamwe kwenye mechi ya dabi alichukua fursa ya kumuomba radhi. Alisema tunamuomba radhi kwa sababu wanajua kilichomtokea wakati wa usajili, sekeseke la usajili. So binafsi kwangu mimi nimpongeze Azizi Andambwile kwa hichi ambacho anachokifanya mpaka hivi sasa. Kumradhi. Kwa hichi ambacho anachokifanya mpaka hivi sasa, ameonyesha ukomavu, ameitumia second chance vizuri.
Cha msingi tu anapaswa kuwa na consistency. Na kwa sababu nyota imemwakia na Mungu yuko kwenye mikono yake, anapaswa kuipokea kwa mikono miwili na kusali sana,
Ile endelee kuwa mara zaidi.
kufanya mazoezi sana. Kwa sababu sio kwamba alikuwa ana talent mpaka Young Africans wanamsajili, ina maana waliona talent aliyokuwa nayo. Kwa performance alionyesha kuanzia mechi ya Rayon Sports kuja kwenye mechi ya Bandari mpaka kuja kwenye mechi ya Derby, leo pia mpaka anafunga goli. Ni Mungu na wakati sahihi. Kaka, hakuna wakati sahihi kama wakati wa Mungu. Mungu akisema iwe inakuwa. Huu ni wakati sahihi kwa Aziz Andabwile. Cha msingi anapaswa kufanya ibada sana, kufanya mazoezi sana, kuhakikisha kwamba anapigania namba zaidi, kwa sababu kuna leo na kesho anaweza kaja mwalimu mwingine tofauti na Romain Folz akamsugulisha bench. That is football it is.
Yeah. Kabwe, tumemwona Prince Mpumelelo Dube kakosa zaidi, pengine angefunga zaidi ya goli moja ambalo amelifunga. Unadhani shida iko wapi kwa Prince Mpumelelo Dube mpaka anakosa magoli zaidi mengi?
Prince Dube wakati anajitambulisha kwenye mpira wa Tanzania alionekana kuwa mshambuliaji wa kipekee. Lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda naanza kushawishika kwamba ni mshambuliaji wa kawaida.
Weka rekodi sana. Unaanza?
Wakati anajitambulisha kwenye ligi yetu alijitambulisha kama mshambuliaji wa kipekee. Situmula vizuri. Kadiri ya muda unavyozidi kwenda anaanza kunishawishi niamini kwamba ni mshambuliaji wa kawaida. Kwa nini wa kawaida? Kwa sababu kama uko kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kinatengeneza nafasi nyingi sana, na wewe mara kwa mara umekuwa ukizikosa hizo chances, basi kuna shida kwenye mpira wako. Kuna eneo itafika anaweza kaja mwalimu mwingine asikuvumilie akakusugulisha benchi. Hilo tatizo alikuwa nalo Darwin Núñez kwenye kikosi cha Liverpool. Sio vizuri. Wenzetu wakaona haiwezekani wewe unakosa tu nafasi, tu nafasi, tu nafasi. Wakaamua kuachana naye, wakaamua kutafuta mshambuliaji ambaye yuko clinical enough. Tunavyozungumza hivi sasa Liverpool yupo Hugo Ekitike anafunga, lakini kama haitoshi wameenda kutafuta tena mshambuliaji mwingine ambaye ni Alexander Isak. Kwa hiyo hata Young Africans unaona wanahangaika kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine, ndio maana wamemleta mtu kama Andy Boyle, kwa sababu wanaona Prince Dube kuna eneo amefika hatoshi.
Sawa sawa.
Yaani ile kukosa magoli ni statement ya kwamba Prince Dube kuna eneo amefika amegota, uwezo wake umekuwa ni wa kawaida. Young Africans wanahitaji mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuwapeleka next level. Sasa wamemleta mtu kama Andy Boyle ambaye kiuhalisia na yeye bado hajamchallenge Prince Dube. Kwa kwenye eneo hilo bado Young Africans kuna swali gumu wanaulizwa kuhusiana na mshambuliaji. Yes, yupo Clement Mzize, lakini Clement Mzize anatumika zaidi akitokea pembeni. Yes, yupo Celestine Ecua, Celestine Ecua anatumika zaidi akitokea pembeni. Yes, viungo anafunga, lakini wewe mshambuliaji jukumu lako la kwanza ni kuscore magoli. Kuna muda mpaka mashabiki wa Yanga tuko tunaangalia nao mpira wanapiga kelele, atolewe huyo, atolewe huyo. Kama mimi na wewe tumekaa kibanda umiza tunaangalia mpira, tunasikia mashabiki wanasema atolewe, atolewe, ina maana kuna tatizo. Simula vizuri. Na ingekuwa labda ni mara moja, mara mbili, mara tatu ungesema yes. Lakini hili ni tatizo endelevu ambalo wamekuwa nalo. Kuna siku sasa mnaweza mkawa mmepata nafasi mbili mpaka tatu tu basi kwenye mechi. Na ndo kazipata yeye alafu akazikosa. Wenzenu wakaja wakapata nafasi mbili wakazitumia. Hawajawafunga na kuwatoa. Simula vizuri. Kwa daraja la Prince Dube ni daraja la kawaida. Yaani hajafikia kwenye zile level ambazo watu wengi tuliamini kwamba anaweza kafikia yule mshambuliaji wao. Bado hajafika huko.
Sawa, tukihama katika hilo Kabwe, umemwona Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ameanzia bench. Unamuonaje the way alivyocheza katika mchezo wa leo dhidi ya Wiliete Benguela?
Kama kuna eneo ambalo nafikiri hata struggle sana Mohamed Hussein Tshabalala ni kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Sibula vizuri eh? Kwa namna ambavyo wanavyocheza Chadrack Boka. Kuingia kwake Kwenye kikosi cha kwanza Mohamed Hussein Tshabalala ni lazima Boka aumie. Kwa namna ambavyo anavyocheza Boka. Boka anakupa balance kwenye maeneo yote mawili. Ana uwezo mzuri wa kupandisha mashambulizi, ana uwezo mzuri pia wa kufanya nini? Wa kukaba. Kaka, bila kumkosea heshima Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ambaye kwetu sisi ndio fullback bora hivi sasa Tanzania. Sio vizuri? Tshabalala ni mzuri sana kwenye kupandisha mashambulizi. Sio mzuri sana kwenye eneo la kuzuia. Umeenda kwenye Coaching Africans ambacho kina Shadrack Boka. Angalia tu umbo lake Shadrack Boka, mrefu karibu futi 6. Lakini angalia alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kukimbia. Uwezo mkubwa wa kupiga cross. Lakini kama haitoshi, uwezo mkubwa pia wa kuzuia. Kocha yeyote kwenye timu akija, mtu wa kwanza kumchagua ataanza kumchagua yeye, Shadrack Boka. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala hichi ambacho anachokipitia cha kupewa dakika 10, dakika 5, dakika 7, tayari timu ambayo tayari timu ishapata matokeo mazuri, atakipitia sana kwa sababu eneo ambalo analocheza pia kamkuta beki ambaye tayari kaisha cement ile nafasi na ni bora. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kama haitoshi pia, kama Shadrack Boka ndio mchezaji ambaye alikuwa anaanza first 11 tangu msimu uliopita. Kitu pekee ambacho kinaweza kikamuokoa Tshabalala na benchi ni vitu hivi: majeraha na Shadrack Boka kupumzika. Yaani kacheza mechi nyingi, apumzishwe, kama leo kacheza dakika nyingi, zinabakia dakika 5, dakika 10, apumzishwe. La sivyo Tshabalala anapaswa kufanya kazi ya ziada sana. Sana, apambane sana ili kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Nje ya hapo atakuwa akikaa chumbani peke yake analia. Nilifanya nini mimi? Maisha. Nilifanya nini mimi? Yale ya chama. So sasa hivi tena kaenda zake Singida na relax. Ye ndo star wa timu pale Chama. Ana enjoy. Ila mimi naamini alipokuwa Young Africans alikuwa akikaa ndani akijifungia analia, Mungu, nimeondoka Simba. Maisha magumu. Yanga pale.
Sawa sawa.
Kwa sababu unakutana na vyuma.
Nyuma imara zaidi.
Unaondoka sehemu ambapo ulikuwa unaanza first 11 na ulikuwa una heshima kubwa. Alafu unaenda sehemu nyingine unakuwa ni backup, unaanzia benchi. Kaka, inauma.
Inauma kweli.
Yaani wewe ni bosi, alafu baadaye unaletewa bosi wako mwingine, wewe unarudishwa kuwa assistant.
Nakuwa chini. Inauma sana.
Inauma eh?
Unaanza kutumwa.
Basi tumpe pole Tshabalala Zimbwe Junior, inabidi apambane sana.